Kibu Dennis Prosper Mkandaji amerejea kikosini, ameshajiunga na wenzie kikosini, na jana amekutana na mwalimu Fadlu, amezungumza naye.
Huo ni utangulizi tu wa kutoka kwa meneja wa kitengo cha habari kutoka pale Wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally, akizungumza kuhusiana na swala zima la Kibu Dennis Prosper ambaye alikuwa ameenda kule Norway, lakini amerejea nchini, na kikubwa sana sasa, yapo mengi ya kuweza kuzungumza, tutaenda kupata mengi sana kuhusiana na Kibu Dennis. Vipi kuhusiana na timu ya APR, wapo nchini na wamejiandaa kuelekea katika mchezo huo, nini kinaendelea upande wao?
Ya APR kutoka Rwanda wamewasili alfajiri ya leo, muda huo wamepumzika, na jioni majira ya saa 1:30 watafanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nasi kwa upande wetu kama Simba Sports Club, kikosi kitafanya mazoezi majira ya saa 4:30 asubuhi kunako dimba la Benjamin Mkapa, na baada ya hapo tutaendelea na programu za kufanya maandalizi na majaribio katika uwanja Benjamin Mkapa ili kuweka kila kitu katika mstari wake, na baada ya hapo kesho Jumamosi tuamkie kwenye shughuli yetu kubwa ya kitaifa ya Simba Day.
Kibu Dennis ameungana na wenzake kambini, mmempokeaje kambini?
Kibu Dennis Prosper Mkandaji amerejea kikosini, ameshajiunga na wenzie kikosini, na jana amekutana na mwalimu Fadlu, amezungumza naye, kila kitu kwa upande huo kimekwenda sawasawa, na saa 4 hii yuko mazoezini akifanya mazoezi na wenzie. Sisi kama Simba Sports Club tulifahamu ya kwamba hii siku ingefika, kwa maana siku ya Kibu kurejea kikosini, kwa sababu hakufuata taratibu za kimisingi za kuondoka ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo tulijua tu mwenda teze na omo marejeo ngamani, yaani tulitegemea hii siku itafika kwa Kibu kurejea, kwa sababu bado ana mikataba halali na Simba Sports Club. Kibu amerejea, anakuja kuutumikia mkataba wake, lakini sisi kama Simba Sports Club cha kwanza tumempokea kwa sababu ni mchezaji wetu halali, lakini cha pili lazima tuchukue hatua za kinidhamu kwa sababu hakufuata misingi sahihi ya kuondoka ndani ya klabu yetu. Hata kama alitaka kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine, lakini zipo njia sahihi za kufuata, na Simba Sports Club tumekuwa ni watu smart kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo angefuata njia sahihi, kusingekuwa na shida, tungemruhusu angeenda kwenye majaribio ama angeenda kwenye dili lake, lakini kwa kuwa hakufuata misingi sahihi ya kimkataba, lazima kama Simba Sports Club tumwadhibu. Tunamwadhibu kwa sababu kuu mbili, ili wengine wasije wakajaribu kufanya hivyo, lakini yeye mwenyewe asirudie tena, na vile vile aone ya kwamba alichokifanya ni makosa. Lakini wakati hayo yakiendelea, mchezaji anaendelea kuitumikia mkataba wake na klabu ikiendelea na taratibu nyingine za ndani ya klabu.
Sawa, tumemsikia Ahmed Ally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa yeye amekuja kututhibitishia kabisa kwa kile ambacho tulikuwa nacho hiyo jana mara baada ya kumpata meneja Patrick Rweyemamu, na akasema mpaka mchana wa jana basi ndo tutaweza kujua kama Kibu yupo ama hayupo. Lakini sasa Ahmed hapa amemaliza kila kitu.
Ni kweli kabisa, na amesema cha kwanza kabisa alikutana na mwalimu. Kwa hiyo kama uongozi hawakuwa na shida, kwa hiyo alikuwa anamsikiliza mwalimu. Mwalimu ndo mwenye maamuzi ya kempu kwamba bwana, sisi huyu alitutoroka, lakini mwanetu hatuna namna, tumempokea. Sasa wewe unasemaje? Tiga anatuanzia hapo.
Naam.
Mwalimu kapitisha bwana, kijana aingie kambini, hayo mengine ataisha tu.
Yes. Na mwalimu kwa sababu ni mwalimu mpya hawezi kurithishwa makosa ya Kibu. Anatakiwa afanye kazi na Kibu, ayaone matatizo ya Kibu yeye mwenyewe. Na kwenye football yetu mara nyingi tunasisitiziwa tusilimbikize kisasi. Kibu ni mchezaji, ni mtoto kwenye timu, amekosea, anavyorejea anaweza kuomba radhi ikapokelewa. Yes, lakini kitu ambacho kinatoka kama funzo hapo ni movement ya safari yake. Wakati ujao ukiwa una mchongo kama huo, Rejea ofisini, isemee ili uweze kupata baraka za uondoke ukajaribu, then baada ya mambo ya kuwa mazuri utakuja kuaga kwenye timu. Usifikie maamuzi kwa pupa kama alivyofanya pale. Yeye na management yake walikosa uweledi, professionalism, walilaki professionalism kwenye transfer ya mchezaji. Angeenda kufanikiwa, lazima kungekuwa kuna kurudi tena kwenye meza na Simba Sports. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kumkwepa baba katika tukio kama hili, lakini kama Simba wamempokea, wamemjumuisha kwenye mazoezi, ni jambo zuri.
Mkalaboko, kwenye hili imekuwa kama rahisi sana kwa Simba kulipokea hili jambo na hakukuwa na shida yoyote ile. Inawezekana kuna baadhi ya viongozi tunaweza kusema kwamba walikuwa wanajua kile ambacho kinaendelea kwa Kibu D.
Sina shaka kwenye hili kwamba wakati yote tunayozungumza ambayo kiuhalisia hayakupendeza kwa Simba na Kibu Denis, inaonekana kuna baadhi ya viongozi hizi taarifa walikuwa wanazifahamu nje ya ile kauli ya jumla ya club kwamba mchezaji kaondoka, na ndio maana unaweza kuona ujio wake umekuwa sio kushtusha kama ambavyo wengi tulitaraji kuona kwamba sasa umerudi, sasa tuone itakuwaje. Ni kwamba limeonekana jambo la, lakini pia ni utulivu na hekima za viongozi wa Simba. Hilo nalo lazima tuwape kongole, kwa maana utulivu na hekima. Unajua kuvumilia nao ni hekima ya mtu, sio kila mtu anaweza kuvumilia mapungufu.
Kabisa.
Na wengi labda walitaraji sasa hapa tuone mtu anashikilia bomba hapa kwamba sasa ndo tuonyeshane kazi. Lakini hilo, lakini kweli ilivyo pia nabaki pia kwa upande wa management ya Simba yenyewe, na ndio tuzidisha ule ukubwa wao kwamba wavumilivu sana na hawajawahi kuwa na gagaziko kutengeneza mazingira ya mibinyo kwa wachezaji wao. Ndio maana hili limetoka kama changamoto, na nimesema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba walikuwa wanajua hili kuhusiana hili, lakini pia kilichofanyika ni weledi wa klabu kwa ujumla, kwa sababu Kibu Denis anakwenda kuhudumu kwa wanachama na mashabiki wa Simba.
Okay.
Sasa hili pia mashabiki walipokee. Unajua unaweza mkamalizana ndani, mashabiki washinda kulipokea, lakini naamini mashabiki wa Simba kwa kuona management yao imetulia na kwa sababu bahati nzuri wao wamekuwa wanafuata sana maelekezo ya viongozi wao. Unajua Simba ukifuatilia ni tofauti sana na vilabu vingine. Vilabu vingine wananchi wanachama wakiwa wanalalamika, sauti zinakuwa zinasikika kuliko hata viongozi. Lakini Simba kama kuna utulivu fulani, management ikitulia na jambo ikilipokea vizuri, wanachama wa Simba wamekuwa kama wana utulivu fulani wa kuelewa nini ambacho kimesema.
Kwenye hili jambo Abisai Steven, yako mengi yamezungumzwa, watu walienda mbele zaidi, wengine wakisema Kibu hana amani tena, hana furaha tena ya kubaki Msimbazi. Lakini tumeona jana amerejea kwenye timu yake na leo anafanya mazoezi. Inaweza kumwathiri kwa namna moja ama nyingine kwenye utendaji wake wa kikazi.
Kwa mapokeo ambayo ameyapata nadhani hayawezi kumwathiri sana. Mapokeo hayo ni yapi? Kibu amekiri kwa uongozi kwamba alikengeuka. Uongozi umesikia alivyokiri, umeenda kwenye mkataba na umemwambia utamwadhibu kulingana na walivyokubaliana. Kibu amekiri, amekubali. Na kingine, mtu ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu kuona ataamua nini ni coach. Coach naye amefungua milango. Kwa hiyo Kibu hana sehemu ambayo inamzuia asiwe na furaha. Kilichobaki ni performance. Msamaha wake kwa mashabiki wa Simba ni kudeliver performance. Akiweza kuendelea kukanda timu nyingine, mashabiki wa Tanzania tunawafahamu ni wepesi kusahau na kufurahi muda mfupi. Kwa hiyo nadhani hiko cha performance ndicho kilichosalia, ila kama ikitokea msimu wake ukaendelea kuwa na ukame kama ambavyo msimu uliopita kwenye ligi alifunga bao moja, kwenye kimataifa kule alifunga bao moja dhidi ya Jwaneng Galaxy ulioshindwa bao 6.
Bao moja tu.
Wataendelea kumnyoshia kidole, wataendelea kumtolea maneno asiyofaa, wataendelea kumpa pressure na huenda atapata hiyo pressure ikawa tofauti, ila kama ataweza kudeliver, huo ndio utakuwa msamaha wake kwa mashabiki wa Simba.
Na ikatokea Tunu tarehe 8 akawakanda upande wa pili, ikatokea labda mwalimu akampa hiyo nafasi kwa sababu kachelewa kwenye kempo, lakini kaipata na kawakanda, na huo msamaha utakuwa umeshapita.
Basi.
Yaani huo msamaha utazidi kuwa msamaha zaidi akiendelea kufanya vizuri.
Na sio msamaha tu. Yaani Kibu sasa hivi kaja kama malaika, hataki kukosea.
Kabisa.
Yaani kwa yaliyotokea hataki kukosea. Wataleta extreme pressure kwamba mnaona sasa, mnaona kwa hataki kukosea. Kibu urejeo wake ajijue ni malaika, akikosea
Kabisa, shughuli anayo. Coach?
Na akirejea katika mchezo wa tarehe 8
atamshughulikia.
Ndio.
akawakanda kama ambao msamiati umetumika kuwakanda, maana yake atatengeneza ufalme wake, anaweza akarudia tena kiburi cha aina hii.
Akawa roho. Yaani ikarudi ile kwamba wewe ndio moyo wa timu, roho ya timu.
Mkombozi wa ng'ambo.
Kwa sababu Kibu yeye bao lake moja iliwafunga Yanga.
Yanga
Ndio ikaja mkandaji.
Kuna ile aliwafunga kwenye 2-2, alafu kuna hii 5 ile moja alifunga yeye.
alifunga yeye, unajua.
Sawa.